Na ningekuwa na uwezo ningesimama juu niambie dunia jinsi navyokupenda wewe. Ningekuwa na uwezo ningetenda makuu kwangu weze tulia, I wish uone, ah, uone navyougua moyoni, ah, uone, I wish uone, ah, uone navyougua moyoni, ah, uone basi na kama ikibidi unichoree ramani ya jinsi unavyotaka nikupende.
Hey. Aha. Anapata mwingine. Au sio? Eh. Aha, anaitwa Kelsa Kevin. Nakuaje bro?
Fresh sana, inakuwaje?
Uko poa?
Niko fresh, niko bie.
I wish uone.
I wish uone. Ah, long time mzee.
Beno nani ulikuwa unaimbia hiyo time?
Hmm?
Hiyo time ulikuwa unaimbia nani?
Ah, ni vibe fulani kwa sababu unajua kipindi hicho nilikuwa niko karibu sana na mwanangu fulani anaitwa Supreme Loco.
Aha. Oh, Supreme Loco.
Sasa tulikuwa tukipatana mi na yeye kuna ka chemistry fulani ama acha tuseme si chemistry.
Oh. Mhm.
Tuseme inaitwaje, ni praki. Ni praki ya mimi na yeye.
Eh, ni, ni, ile praki umepiga zoezi mpaka Mhm.
Umeona? So tukaleta hiyo idea, akaandika chorus, tukakuja na hiyo kitu inaitwa Uone.
Mhm. Mhm.
By the way, hiyo ndo video yangu ya kwanza kabisa, ngoma yangu kabisa kuifanya video ilikuwa hiyo inaitwa Uone.
Official video inaitwa ni Merukan ama ni Uone?
Ah, hiyo inaitwa Uone.
Uone, Uone.
Merukan ni single lakini Uone nilifanya na Supreme Loco.
Oh, okay. Oh, ndo ni collab na ndo first video.
Ni collab. Na hiyo ndo video yangu ya kwanza kabisa kufanya.
Mhm, Uone. Napenda sana bana, karibu sana bro.
Uone inaitwa Uone. Nimeshukuru.
Uko poa?
Niko amazing.
Eh bana, karibu sana. Eh bana, hii ni Fresh Podcast nakwambia, by the way tupo location nyingine amazing sana.
Nimeshukuru kabisa.
Tumekuja location nyingine amazing sana. Kama kawaida tunakwambia tupo location amazing. Eh bana, tumetinga maeneo mengine amazing sana. Tupo ndani ya Glitter Salon and Spa, location ambayo unaweza kuja ukapendeza, ukatengezwa nywele, kama ni rasta, artificial, rasta za aina yote. Kama unataka kutengezwa kichwa nini na nini, masaji pia ukitaka ya machine, ya mkono mkono pia ukitaka, waweza kuja hapa, makucha makucha. Unajiona? So usiende kule unaenda kama hupendezi. Kama unataka kupendeza, njoo hapa location amazing ya Glitter Salon and Spa ambayo iko hapa BP opposite. Njoo upendeze bro. By the way, wasanii wanapenda kupiga rasta sana. Sijaiona umepiga rasta wewe. Mbona? Unaweza kuja hapo ukatengeza ukapendeza bro.
Ah. Okay, mi kama kuna muda utaniona na nywele ndefu, maybe itachukua muda sana kwa sababu kazi yangu pia hairuhusu.
Eh. Oh, job, oh, kazini kule hakukuruhusu.
Siwezi weka nywele ndefu.
Ah, oh, ah, nice.
Yaani inafaa ukae decent decent fulani hivi.
Decent decent upendeza.
Kitambo alikuwa nikiweka madread nini na nini manywele refu, lakini sasa nazitamani.
Oh, ulipoingia kazi.
Lakini pia si unajua nywele ndogo zimekuja na blessings pia.
Eh.
So tunasema kila kitu kinakuja na sababu yake.
Eh, wanasema watu kama sisi ambao tuweki manywele tuna blessing sana kuliko akina Sadi wale ambao wanapiga marasi ni mama.
Muhimu, eh? Ah, blessing kibao sana.
Uko poa bro?
Mi niko fresh, shughuli ziko fiti.
Shughuli ziko vipi bro? Shughuli ziko poa? Mhm.
Mi naweza sema Mungu anasaidia, manake hata kama tunapambana hapa kule, lakini Mungu ndo kila kitu, na mpaka kufikia ndo tumefika hapa, tumepatana.
Mhm. Okay. Mhm.
Mungu anasaidia na shughuli zinatiki, mikasi inaendelea.
Eh, bana bro unapotea. Watu wangu wa live by the way, watu wa Facebook by the way tupo live. Alafu mwanangu bana, kuna jamaa yuapiga pale bana mkate. Tafadhali ajue tuko live bana, tuko tunatafuta mpunga huko.
Tuko biashara
So bana nimekuona umekuwa ukipotea, umekuwa mbio bro, mbio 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 mbio. Mimi nakutafuta tuonane tupige mastori lakini hauonekani.
au si?
Safari nyingi sana, jiji Malindi, jiji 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 jiji.
Yaani tunasema 003 047, yaani ni route kwenda na kurudi, lakini wanajitahidi sana sana sana, niko mitaani manake tuseme after kama muda ama mwezi huwa lazima nitatokea mtaani, lakini unajua nikifika mtaani pia niko na shughuli, manake kuna Kelsa Furnitures pia inanihitaji, umecheki, so vitu vingi, so inabidi kule na huku.
Aha. 00047. Mhm. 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 Okay. Aha. Aha. Mhm. Una balance vipi by the way? Una balance vipi kazi na pia kuja huku kwa sababu pia nadhani huku kuna of course family, marafiki na nini na vitu vingine.
Okay, unajua kitu tunasema ni timing na pia vile unajipanga.
Mhm.
Manake nikiwa kule, okay, kazi ni hiyo moja, lakini tuseme sana sana Kelsa Furnitures imebase Malindi.
Yeah.
So tuseme shughuli nyingi za huku, ukiona nimekuja, jua kuna mteja specifically ana lazima mimi nimtengezee kitu.
Mhm. Mhm. Ati Kelsa?
Kelsa Furnitures.
Kelsa Furnitures.
Yeah.
Oh, nice, nakubali.
Mm.
Oh, kwa hivyo nyinyi ndio mna Oh, unatengeza tengeza pia ma design na nini?
Hizo yani any woodwork yani nini na nini pale fully.
Oh. Mhm.
Mi si I think
Wewe fundi unaweza ama wewe ni mdosi tu unaambia jamaa fanye nini?
si udosi tu, si udosi.
Watengeza.
Mimi natengeza mambo na I think kuna wall yangu nilishare share vitu hapo natengeneza, na kuna customer specific mpaka mimi niwatengezee, na kuna wanangu wenye wako nje Italy nini na nini, au mpaka ni jamii mwenyewe.
Aha. Yeah, true. Mhm. Mhm. Eh,
So ukikuta mara nyingi nimekuja huku, basi jua mpaka ukiniambia Kelsa nafaa tupatana, lakini ukiona nimekurusha jua ni shughuli mwanangu, ni deal.
jamaa lina dili. Na wadili. Jamaa hawezi lala mpaka atengeneze kitanda.
Alafu unajua uko pale sasa, mtu nasikia na ku video call, nataka kuona umefikia wapi. Sasa mwanangu, nitakuja kwa shampuzi kweli?
Mhm, yeah. Hawezi mpaka tupige mwanzo kule.
So inabidi tricky kidogo, lakini tushapatana, tushukuru mzee.
Ah. Shukran pia, of course umetenga pia muda, najua uko busy na pia umetenga muda kuja hapa bana, napenda sana bro.
Ah, kabisa.
By the way, umenifurahisha sana kwa sababu mara mingi wasanii, kuna baadhi ya wasanii ambao wanaamini wana rely sana kwa mziki peke yake. Mimi ni mziki nipige show, sitaki kupiga haso zingine. Na kuna wakati kama wakati wa corona nakumbuka, ama kuna time nyingine show hazipo. Of course kama saizi huku unakuta shows zinakuja wakati tunaelekea Disemba huko ma holiday holiday, lakini siku zingine jamaa wamekaa tu.
Inakuwa iko low kidogo.
Lakini wewe naona bana unapiga pia mpunga huku alafu unapiga pia huku. Una balance vipi bro? Na pia ulifikiriaje ukasema bana acha nipige huku na huku?
Okay, unajua kwanza inspiration ya kwanza, unajua mimi since nianze kurekodi mziki, mi sijaitolewa pesa ya mziki.
Mhm. Mhm. Ah.
Na mi sijakuwa under management bro. Toka 2011 mi niko Malindi High pale nasoma.
Hujai. Mhm.
Nilikuwa already nisha record nyimbo na Faties, nisha record nyimbo na Dazlah nikiwa form 1.
Mhm. Na dance na Fatesi huko form 1. Eh, nakubali.
Nilikuwa nisha record nao.
Au.
Akiwa T-Hits bado ako Likoni huko kuvuka feri huko, akahama mpaka akaja Mombasa Posta.
Mhm.
Hiyo time mimi nilikuwa shule na bado najibana shule naenda kurekodi mziki.
Mhm.
So nitasema yani nimejifunza ile kwamba nafaa nijitafutie nijiweke mahali fulani. So unaona kuna wakati mziki unataka pesa, alafu kuna shughuli zingine zinafaa ziendelee.
Mhm.
Sasa ukisema mwanangu utategemea mziki, haitaenda bro, kwa sababu mziki wenyewe unataka pesa manake.
Mhm. Yeah. Mhm.
Okay, utangoja show, maybe utapata show, lakini ile pesa, yani unajua unahitaji pesa yenye na flow.
Mhm.
Flow ya pesa hiyo inaingia, unafanya shughuli zingine nini na nini.
Mhm. Mhm.
Unaona? So inabidi utajituma.
Mhm. Yeah, lazima ufanye mambo pale.
Umeona? So mimi after kumaliza shule nilikuwa bado nafanya mziki.
Mhm.
Umeona? Lakini nilipoanza kwenda Nairobi nini na nini, nikaona basi siwezi acha Kelsa Furnitures.
Mhm.
Manake immediately mimi nilipomaliza shule, mimi nilikataa kwenda kusoma.
Mhm. Oh, ukasema bana mimi naibiwa.
Manake hiyo time ilikuwa nimebaki na mother, buda alikuwa alidedi nikiwa form 4.
Aha. Ah, pole pole.
So unaona, so kuna vitu vinakukuza yani.
Mhm.
Ngoja nikwambie, kuna watu toka waanze mziki hawajawahi tumia pesa yao.
Hajai kabisa.
Wamefugwa studio ama alionekana akiwa dogo tu akaekwa pale, so video sijui manager, sijui nini manager, kila kitu.
Mhm.
Lakini mimi
Bro, umepambana kutoka mwanzo.
nimepambana kutoka mwanzo, na tuseme hakuna mtu hata timu wenyewe. Mimi nilikuwa na record na 6,000. Ni audio na record na 6,000.
Audio. Hiyo time bana.
Hiyo time 2011 huko naenda kwa T.
Na saa hii hadi saa hii kuna mtu akimwambia audio alipe 6,000 pia bado noma, hakubali.
Haizilipa, haizilipa. Kwa hivyo mimi mwanangu, mimi naweza sema hata kama Malindi kuna watu wanalipa studio ama kuna watu wanajituma.
Hawezi kubali. Mm. Mhm.
Mwanangu wengi tutasema mtu yule mwenye unamuona anapiga piga kelele sana, mimi hivi na hivi.
Mhm.
Vitu vingi mimi huwa naamini kwanza amesimamiwa. Lakini mtu mwenye
Oh, ni bure bure. Anafanywa bure sana vitu vingi.
sababu sasa kama ni studio niambiwe tu enda kwa producer katengenezee, ikifika video kuna jamaa already amshoot.
Mhm.
So utakuta ile pesa yenye maybe anapata kando kando kufanya side hustle zake ni pesa yake ya mfukoni ama ya kujishughulikia mambo yake.
Mhm. Yeah.
Lakini mimi mwanangu, hiyo hela ndo nilipe audio, umeona?
Mhm. Mhm.
Nilipe director nifanye video.
Mhm.
Mimi tuseme sahii nikiwa Nairobi sana sana huwa naenda Black Market Records.
Oh, Black Market Records.
I think kabla mimi nikwambie, unajua maproducer pale wanachaji pesa ngapi?
Mhm.
And I've been there a number of times. Niko na vitu vyangu naandaa pale.
Wow. Wow.
So probably mimi pale hakuna mtu ananijua useme tu nimeenda kusainiwa. Maana pale kuna wasanii wamesainiwa.
Mm.
Umeona?
Wewe unaenda tu unalipa unapiga kazi zako.
So nalipa nafanya vitu vyangu na bado nitalipa nifanye video. Ndio maana unaona mimi naweza kawia sifanyi mziki kwa sababu si mziki peke yake nategemea, na vitu vingi.
Mhm. Una vitu vingine pia unategemea.
Kama sasa mwanangu, amini usiamini, hiyo Merukan yenye unaisikia hiyo ina kama miaka miwili.
Eh, naiona. Mhm.
Na miaka miwili sasa sijatoa ngoma, lakini nina ngoma Nimefanya collab na collab, nina video yenye hata ningesema niachilie leo nitaiachilia.
Mhm.
Lakini sina ile pressure kwa sababu I'm not competing. Hakuna mtu mimi nashindana naye.
Mhm. Eh, wewe unaenda tu na pesa.
Nafanya kwa sababu nimefanya mziki bro, nimefanya mziki.
Mhm.
Mi mdundo nina maudio kibao huko ya kitambo.
Mhm.
Toka mi na rap mpaka sasa naimba. Na bado sasa hata ukiniweka na msanii wa rap freestyle, I think kuna watu wenye wanafanya hizi vitu, ukiwauliza Kelsa kwa rap battle ni nani atakwambia.
Eh. Eh. Unaweka chini?
Sijisifu mwanangu. Tushafanya battle nyingi toka tukiwa Hip Hop Beyond the Mic kule beach mpaka tukienda 3D pale, we mwenyewe ushainishuhudia.
Aha, nakubali. Eh, nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka.
So bro, mi niko flexible na najipanga na mambo yangu polepole.
Ehe. Ehe.
So nimekaa sijaachilia mziki lakini bado niko.
Mhm. Nakubali.
Umeelewa?
Nadhani unasema unaenda na pesi yako, yani ile sijui ma pressure, sijui oya wewe nini.
Naenda na pace yangu yani, umeelewa? Kwa sababu si lazima niimbe eti ndo niishi na vitu vyangu kando nafanya.
Watu wajue. Sure.
Na mi siimbi eti nionyeshe watu Malindi kuna msanii. I'm sure maybe Malindi hata kuna watu wengi hawanijui kwamba mi naimba.
Mhm.
Kwa sababu kuna kipindi fulani hapo nilikuwa naimba na dem fulani anaitwa Catgirl.
Mhm. Eh, katika lea.
Kubali basi tuanze tena. Hiyo ngoma ilipigwa sana, Mafimbo alikuwa anaipiga sana hiyo ngoma. Sasa hiyo time ilikuwa ni ile prime mimi sasa nilikuwa na rap hiyo time.
Mhm.
Ule demu anapiga vitu vyake alafu mimi na rap.
Mhm.
Lakini ikafikia mahali pesa yangu ikapungua kwa sababu niliona hakuna pressure tena, nishafanya. Sasa ni kufocus na mambo mengine, family, mother, nini na nini kule, tuweke vitu sawa alafu mziki tutafanya bro, kwa sababu mimi nafanya mziki kama passion.
Nakubali. Mm. Yaani kama passion, yani haufanyi ile ulazimishwe kuingia huku ndani.
Umeona eh? Uongo, uongo. Ndio kulazimisha sasa itakuwa we hii management lazima kwa mwezi utoe ngoma. Hana pressure kwa sababu anaambiwa ni ratiba tu anapewa.
Eh, eh, ya ni ratiba tu.
Lakini mimi najipea ratiba yangu, nafanya vitu vyangu alafu
Na nadhani pia iko vizuri hivyo, ikusumbui.
Hai nisumbue.
Eh, kwa sababu nadhani pia na hata inakusaidia hata haufiki, unaenda tu vile unataka.
Nenda vile nataka.
Unapiga kazi unataka.
Pole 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 pole.
Eh, nakubali bro, nakubali bro, nakubali.
Au si?
Nadhani idea poa sana, napenda hivyo.
Inafaa hivyo, inafaa hivyo.
By the way, unasema kwamba kuna kazi nyingi ambazo umeziandaa, kuna makolabo zipo tu zimetulia tu.
Na collab ziko tu zimetulia.
Huna hiyo pressure usikii, bana acha niachie ni dude leo nipige watu vichwa.
Eti mtu fulani ameachia dude huko sijui nini. Sina. Mimi hata naweza chukua ile yangu ndo ni post kwa wall yangu pale ile ya kitambo, lakini bado itakuwa na uzito.
Eh.
Kwa sababu I'm not fighting to be relevant at the moment.
Eh. Mhm.
Yaani relevance itakuja na kitu chenye unafanya. Kwa sababu mwanangu wewe kama kuwa relevant lazima ufanye kitu kila siku. Basi una kazi ngumu sana.
Bado una kazi ngumu. Bado una kazi.
Umenielewa? Una kazi ngumu sana.
Bado una kazi.
Inafaa ulale wote, alafu wote tena urudi ujichange, ujijue mahali huko.
Eh. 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 Eh, inaweza kuwa labda wewe huku unafaa uimbe, labda wewe ni mkulima labda.
Maybe kwa sababu unafanya unataka watu, you want to be relevant, ile cha lazima changu, watu wanasema changu by force by fire.
Yeah. Yeah, by force by fire, yani unaingia tusiingie.
Umeona?
Mhm.
Kuna watu hawana pressure kabisa. Kama Alikiba hana pressure kabisa. Afanya mziki wake.
Yeah, sure.
Kuna ile time yeye mwenyewe anasema watu wafanye mambo yao, lakini mimi nikifanya najua itakaa kwa ile level yangu yenye nakaa.
Mhm. Mhm.
Na okay, mimi silaumu mtu mwenye anafanya kila siku kwa sababu kila mtu ana malengo yake, umeelewa?
Yeah.
Pengine kuna mtu branding yake ama biashara zake ule mziki ndo utasukuma.
Mhm.
Lakini mimi nini furniture shop yangu mwanangu haitegemei eti mziki itangazwe na mziki, umeelewa?
Yeah, sure.
So it's self yani inajitegemea.
Yaani imejitegemea huku kando yani.
Ninajitegemea, ndio maana unaona mimi sina pressure.
Ah.
Pole pole, baby steps nini na nini, kwa sababu nilikimbia sana mpaka kidogo nipapite kwetu kitambo, lakini sasa nimetulia.
Eh, nakubali sana, nakubali. Eh. Wako mapita kwenu mbio nyingi na nini, na nadhani kuna wasanii wengi sana wanafanya hivyo, wana mbio nyingi sana ambazo labda unaona hazifai.
Kidogo nipapite kwetu mbio sana. Mbio sana, mbio sana. Kwa sababu ukifanya ngoma inafaa ukuwe na target.
Mhm. Mhm.
Umenielewa? Nifanya hii ngoma nimepea muda fulani, je, imeachieve ile goal yenye nilitengeza nayo? Je, imefikia yale malengo yenye nilikuwa nimepanga?
Mhm.
Kama haijafikia, inafaa ukirudi tena usifanye mistake kama ile. Lakini ukikimbilia baada ya mwezi, mimi baada ya mwezi lazima niachilie ngoma.
Mhm.
Mimi mwanangu, ingekuwa kuachilia maaudio, YouTube channel yangu ingekuwa imejaa maaudio, lakini mimi nilisema nikiachilia ngoma yangu lazima iwe ni video. Kwa sababu niko na hiyo capability na naweza fanya.
Yeah, hiyo ni video tayari.
Ni time tu kidogo ndio huwa inaninyonga.
Yeah, sure.
Kwa sababu hata hiyo Merukan nilitoka Nairobi nikaja hiyo weekend.
Ukatinga.
Director akaniambia tushoot mwanangu arudi, lazima tushoot. Alpha yule.
Mhm.
Tukafanya ile kiromba mbaya, lakini unaona bado ikatoka vizuri.
Bado ilikuwa one of the best song.
Kwa sababu alikuwa anasema mwanangu umelala sana. Lakini nikamwambia usijali. Na sasa tena nilipokuja akanishika tena, mwanangu tufanye. Na ngoma fulani tumefanya, hata nikitaka kesho nitaiachilia.
Mkapiga collab ama single?
Single. Single. Collabo ziko zitakuja, maanake nimefanya makolabo sana.
Eh, nakubali.
Lakini acha niachilie vitu vyangu, yani kuregulate ile pia tunasema mji una temperature yake.
Nakubali. Mhm.
Sasa inafaa pia wewe ujivae na temperature yenye itaendana.
Yeah. Yeah, uende nayo tu.
Usiingie kwenye mji alafu anze kusweat umevaa magwanda yenye sio.
By the way, sivae kijeshi kumbe sio vitani.
Umeelewa? Eh?
Tunafaa kuenda kuomba.
Mji una wenyewe, wengine wamepanga, wengine ni wenyeji, lakini siku zinasonga.
Eh.
Eh.
Kuna watu wanapiga kelele sana by the way.
Mbaya sana.
Tupe listi.
Mi nikiwa kule huwa naona, kwa sababu mimi lazima nikiwa Nairobi ikifika jioni lazima niingie kwenye mtandao nione mjini kwangu kule Malindi kwa semaje, kitaa changu kwa chocha kinasemaje.
Unaona uko kule. Mhm. Mhm.
Sasa huwa naona, na ukiona mimi nimeenda nimeingia kwa post ya mtu nimecomment, jua nimekaa kimya vimenishinda, kwa sababu mimi mwanangu siwezi nyamazia ujinga ama kitu chenye hakinipendezi.
Eh, imekukwaza yani.
Umeelewa? Kwa sababu sawa, kuna watu watasema maybe wamefanya mziki mbele yangu, lakini ile time yenye tuseme hiyo miaka 10 ama 14 yenye imepita nimekuwa kwenye mziki, kuna vitu nimeona na kuna watu niliwaona wakifanya poa hiyo time, mpaka sasa hii naona kama wameflop na najua sasa hii wako level gani.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa nikiona wale watu wale wale ndo eti wanakuja kuungana wakisema wanataka kutusaidia sisi, mwanangu haisomeki.
Mhm. Eh, eh.
Kwa sababu gani? Mbona wewe hujajisaidia wewe ukawa pale?
Mhm.
Kwa sababu kama wameimba kitambo basi Bongo sikuna wasanii wameimba kitambo sana, lakini si bado wako relevant.
Yeah, sure. Mhm.
Mbona wewe uliimba hiyo kitambo alafu sasa hii umeenda chini ndo unakuja sasa? Yani tuseme wewe ulikuwa player ukafeli, sasa unkuja kuwa coach.
Eh, ukafeli. Unakuja kwa coach sasa kwa wale wachezaji wengine.
Unataka kucoach watu.
Definitely utawarusha tu kwa mto.
Basi ni hivyo, ni hivyo.
Eh.
Kwa sababu gani? Watasema wako na nia kutusaidia mwanangu, lakini wakienda pale wakikatiwa, hakuna hata mtu atakupigia mwanangu Kelsa, nilienda basi ile meeting nimepewa kitu fulani, njoo tugawanye. Sasa wanaenda na jina la kwamba ni sisi kwa sisi.
Eh, ni sisi kwa sisi.
Hivyo vikundi mwanangu mimi sivipende, na hakuna siku utaniona kwenye kikundi.
Mhm. By the way, niliona comment yako moja ulikwaza sana. Ni juzi nimeona wasanii wameenda mkutano wa gavana, nikaona ilikukwaza sana.
Kwa gavana, si ndio? Sasa mambo hayo ndio mimi siendekezi kabisa bro.
Ilikuuma sana, ilikukwaza sana.
Sipendi. Sipendi kabisa, maanake ukiangalia ile crew yote, kuna watu pale hata I think wana muda sana hawajaimba, ama mimi sijasikia ngoma yao, lakini wanaenda kurepresent wasanii kama nani?
Mhm. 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 Mhm.
Kama nani? Waseme tu, unajua enda pale tu kwa honest. Mimi nimekuja ni nipate changu, lakini useme eti oh sijui nawapiga, unapigania nani mwanangu?
Nipate changu.
Si wenyewe tutajipigania.
Mhm.
Sasa ukienda pale wewe enda ushibe, kula zako, jikate, tulie.
Mhm. Wapate wengine nafasi.
Usitoa eti oh sijui na wasaidia wanasaidia kina nani.
Mhm. Mhm.
Hakuna mtu mimi amekuja sema eti mwanangu naja kuchukua na kupeleka kwa governor, sijui acha kazi yangu, kama ataona acha aone, atanitafuta.
Yeah. Mhm.
Mimi mwanangu siwezi tafuta mwanasiasa eti nimwambie nifanyie hivi. Ah bro, uongo.
Nadhani jamaa wameingizwa kwa siasa vibaya sana. Wanapotea, ni kama wanapotea ama.
Ah, sasa utafanya mziki ama utafanya siasa?
Mhm.
Sikupotea ama tuseme okay. Kuna ile kusema unatafuta kunufaika.
Mhm.
Manake pengine huo mziki wenye wanafanya hawapatii maokoto.
Mhm. Sasa inabidi watafute mbinu nyingine.
Sasa inabidi watafute mbinu, lakini mimi nina mbinu zangu mimi za kupata maokoto, si lazima nifuate mtu, na mimi siwezi jiassociate na wanasiasa.
Eh. Mhm.
Unaona?
Washakutafuta labda wakuandike majina ndo wapeleke kule mbele.
Hata siwezi kubali kwa sababu anajua. Hata kuna ile time ya Malindi walitengeneza group, nikamwambia mi kama kuna kitu chochote naweza support, I will support, lakini kwa hiyo group mimi sita comment, sitachangia anything.
Eh, huku
Kukiwa na event niko Malindi, mnahitaji ni perform, nita perform. I do it for the love of my people, watu wangu wa Malindi na watu wangu wenye wanasikiza mziki.
utakuwa. Mhm. Mhm.
Lakini eti sifanyi kwa sababu najua hapo watanikatia.
Eh.
Nishafanya sana mwanangu, nishaitwa show sana, tuka perform wakati 28 bado inawika, nishaenda kupiga show, tumepiga zile show za Buntwani.
Zika zika Mhm. Mhm.
Hakuna mtu alinilipa bro, lakini tumeelewana, nitakulipa after hapo, lakini after hapo mtu anaziona nyeupe.
Jamaa anakupeleka peleka hivi.
Sasa mimi sipendi bro, eti tufatane kwa sababu ya tenga tatu, tenga tano.
Tenga kama tano, tenga tatu. Mm.
Mimi mwanangu nina vitu vyangu venye nimeweka, nitajiingizia biashara zangu.
Biashara msingi mwanzo.
Msingi. Hivi vitu vingine bana hapana, havisaidii.
Eh,
Maana utakuja tukosane, tutaacha kuongeleshana. Haifai. Hii pesa bana makaratasi unaitafuta kila siku.
hiyo 3,000 tuachie nani sasa? Tuachie nani na nani?
3,000?
Eh.
Wale wenye wanapiga kelele acha wachukue. Si wao ndo wanaonekana wanaenda.
Nani anakuudhi sana?
Wanchokoza, nitafuta.
Title hiyo. Tunatafuta title.
Watafuta title. Mimi sina beef na mtu yoyote ama sipendi hizo ni na nini kukuruka kara kubrushiana ma shoulders nini na nini.
Ila upendi hizo moves kwa sababu
Sipendi, lakini mwanangu, uwe mwanangu uwe si mwanangu, mi ukifanya kitu nikiona na umefanya Ukifanya kitu ni chako wewe peke yako, mimi hata sita comment. Lakini bora umesema wasanii, mimi pia ni msanii.
Yeah,
Kwa hivyo nikiona kimeniudhi, mimi nitasema.
Mhm.
Umeelewa? Wewe maybe utaona ni negative kwa sababu unaona huyu mwanangu mbona yongea hivi?
Unataka kumharibia labda.
Hapana. Sitaki kukuharibia.
Eh, unaona kama unamharibia.
Nakwambia watu waone pia wewe ni mtu aina fulani.
Mhm.
Kwa event yangu njoo, sijatokea.
Mhm.
Basi jua kuna kitu amefanya mimi sijapenda, unaona?
Yeah.
Alifanya nikaona huyu jamaa amezingua, lakini sitaki ile.
Eh, ile mvutano mwingi.
So inabidi tunakaa kando, lakini kurekebishana muhimu.
Eh, unamwachia tu.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Hii Malindi ni yetu sote na mji haujengwi na mtu mmoja, umeelewa?
Eh, kweli. Mhm.
Kuna leo na kesho, utanihitaji mahali nitakuhitaji, so lazima turekebishane.
Mhm.
Isifike mahali nimeambiwa namtaka mtu fulani, uje naye tufanye, nisema nikunje mimi, nisema siwezi kuja naye, uonaje nikakuletea mtu mwingine?
Yeah. Eh, usije.
Kwa sababu kuna kitu fulani ulifanya mwanangu kazingua, alafu sikukwambia nikaweka ndani ya roho.
Yeah.
Mimi siweki mwanangu, ukifanya mimi nakupasha, utamind fresh, utaona, utasoma, tuendelee.
Yeah, kama umaindi bora nimekuambia ukweli.
Bora nimekwambia ukweli.
Nadhani ukweli unaacha unatuweka huru kila siku.
Unakuweka huru ya nini?
Nakubali, napenda hiyo. Eh, hatari sana hiyo.
Hivyo ndo tunajengana.
Watu jamaa wamakinike sana, wasanii wamakinike.
Wamakinike, wamakinike sana. Kwa sababu gani?
Eh, mhm.
Huu mziki ni mbinde. Mziki una mbinde sana. Oh, si unaona watu wameswitch sasa hivi wanapiga mapiano dun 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 dun.
Naona madundo. Wana jamaa wana bado
Ushainiona mimi nikifanya mapiano? Siendi mimi na trend ya watu na upepo eti lazima nifanye mziki fulani.
na upepo.
Uongo.
Mhm.
Jay Melody kipindi anaimba ile goroka sijui nini ameridhika, alichange style. Alikuja na ile style yake ile ya polepole kama vipi, lakini sasa hii akipiga mdundo wasikiaje?
Mhm.
Lakini kama we kidogo uko hapa kidogo sharuka, sawa, inaeleweka ile kwamba una change change, wewe si ni flexible.
Mhm. Mhm.
Mpaka mimi hata ukinipa beat ya tarab sasa nitarap nitaimba nayo fresh. Kwa flexible ni muhimu, umeona?
Mhm. Mhm.
Lakini sasa isiwe basi kitu fulani kifanyika usharuka tayari huko kwa sababu you want to be relevant, umeona?
Eh, wataka watu.
Unajichanganya, umeona? Alafu unajizima data.
Mhm. Unaharibu. Mbona uliacha rap ukasema uingie, ama bado unaweza rap na unaweza imba, ama uliamua tu acha rap sasa acha uimbe?
Unazingua. Mi nafanya vyote.
Unafanya vyote?
Hata kuna ngoma nilienda kufanya kwa Ink, nilikuwa nimeimba mwenyewe nikarap mwenyewe, nikasikiza jamaa fulani akamwambia, Kelsa hapa anaweza kulia verse fulani moja sana amazing ya kikwetu.
Eh.
Kaambia basi fresh, acha tufanye. Kamshtua mchizi akaua amazing goma liko.
Na mkapi
Nataka nikienda nikirudi tulipige video na tuliachilie. Nakwambia ngoma fulani amazing sana.
tuliachilie. Tuliachilie kwa sababu unajua mashabiki wanatamani sana pia kuona uwepo wako.
Imekaa, lakini kabla hiyo acha niache hii single alafu ndo nije niachilie lile, maybe nitaachilia EP ikiwa na zile collab na pengine ngoma zangu, lakini nitaona.
Mhm.
Lakini tuseme sahi huu mwaka nitaachilia video na ikiwezekana kabla usiishe niachilie collab ya video.
Kama lini hivi? Huu mwaka?
Mimi siachilia audio bro.
Oh, nice. Video ya ndani ama ya nje?
Video kwanza mimi sifanyi collab ya nje.
Mhm.
Acha tukuzane sisi kwa sisi kwanza, kwa sababu mwanangu kama anafanya kitu napenda, yeye ndo atanifanyia.
Oh, nice. Mhm.
Unaona?
Eh, vizuri, yeah.
Itafika ule time wa kutafuta watu wa nje, lakini sasa acha tukuzane sisi kwa sisi. Mimi si dharau mtu mzee, mimi si dharau mtu.
Mhm. Mhm.
Wasanii wengi sana wananitext mi, maybe mtu mimi simjui. Kwa sababu maybe mi sana sana mimi si rekodi Malindi.
Mhm.
Kwa sababu sina kwambia hata nikiwa shule nilikuwa sana sana rekodi Mombasa.
Mhm. Yeah, sure.
Na si eti sina wanangu, nisha rekodi hata kwa Sango, Malindi Record pale.
Mhm.
Time ndo nifanye collab na Fates. Kuna ule manager aliniona pale nikifanya rap battle wakati huo. Kanambia mwanangu nakuchukua njoo Malindi Record. Nikawa naenda pale. Wale wasanii walikuwa wamesainiwa pale. Mimi nakuta pale hata sisikii ngoma zao. Mimi akanishtua ningeenda pale, lakini nikaona hakuna ile progress. Ama unajua mimi sikuwa nimezoea ningoje paka basi kuna session utaenda urekodi.
Eh, mhm.
Mimi nimezoea nifanye kitu changu na kiso. Mi sikujishughulisha, lakini paka sasa hii maybe mimi ningekuwa nimesainiwa Malindi Record. Lakini paka sasa hii T hakunisign, Malindi Record haikunisign, Sango hajanisign, niko mwenyewe kwa sababu I believe in nataka nipange time yangu niachilie vitu vyangu nifanye, tusisumbuane.
Bado
Kwa sababu niko busy mwanangu, mtu kuni manage mimi itakuwa ngumu.
upige wewe.
Umeona? Kwa sababu yani hakuna ile time tutakuwa pamoja sana, niko na shughuli, umeona?
Mhm. Yeah, sure. Biashara nini nini nini, yeah, sure. By the way, najua nakubali hiyo by the way. Nani ameteta sana, itwa huyu mrembo itwa Nyevu Fondo.
Nyevufondo.
Amekutetea sana.
Nyevufondo, mimi kwanza big up kwa Nyevufondo kwa sababu katika wanawake wapambanaji, acha tuseme mtu kama ana hila tutaisema, akikosea tutasema, lakini kama mtu anapambana mwanangu, hakuna kitu kizuri kama kuona mwanamke mpambanaji.
Mhm. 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 Yeah, sure kweli.
Yaani katika wale wanawake wapambanaji Malindi wenye tuseme hawajazeeka, yani ni ile umri, yani age yenye mtu anakaa anajielewa anafanya mambo yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nyevufondo mwanangu mimi nampa 8.
Ako vizuri. Sasa nakumbuka kuna time aliposti Akawa anasema bwana, kuna watu wakali sana kama akina Kelsa.
8.
Hajui bwana, sisi tunajuana kutoka kitambo sana. Tangu time ya American hizo time nini na nini, si ndio?
Yeah, hiyo time America nini na nini.
Unajua na kuna time sana tunatafutana ni vile kama hivyo shughuli ukija mara upatikani, unaona?
Ehe, tunapekwa hivi mara nishaenda missing, mara ushanitafuta lakini ama wewe hauko sasa.
Mimi sipo ama mimi sipo. Ama mimi sipo. Mimi sipo huko lakini
Mara nakuona umepost na madouble kibini huko sijui uko wapi.
au si Somalia huko tuwajiachia bana. Pesa za wasanii hizo.
Muhimu. Ah. Lakini Nyevu mwanangu ni mpambanaji. Nyevu ni kama nyota ndogo, Nyevu ni kama Shilole. Yaani ni wale watu wapambanaji.
Exactly.
Acha watu watasema oh sijui hao wamefeli kimziki, lakini mwanangu kuna maisha kando na mziki, na maisha kando na mziki ndio yale sasa.
Yeah,
Kwa sababu mwanangu mziki hutaupiga hapa ushibe.
Yeah.
Mziki unahitaji ukutilie pesa ndo maybe ushibe. Lakini ukiona mtu anapambana anafanya vitu vyake kando ni kwa sababu anataka kuna vitu fulani vinafaa visonge. Sasa Nyevu Fondo mwanangu nimekwambia yani kwenye 100% mimi nampa 8. Yani yule anapambana na najua hapo alipo hata sasa akiniona hapo sema mwanangu hajanipitia.
Unampatia 8 zote. Mwanangu
Nyevu ni tushaimba na Nyevu Fondo tukiwa Blue Moon Records kule.
mshaimba?
Ah, kuna goma fulani laitwa Niko na Dream. Akideli mimi nibaki mtaani, slow slow bado mimi nasaka mani, na akarap mle ndani. Tulikuwa tukienda paka show yule tunafanya naye freestyle. Kwa hivyo yule ni mtu mwenye ananijua mimi kitambo, anajua uwezo wangu. Mpaka ukiona amepost pale kuhusu mimi, anajua ni kitu gani ama anajua ni kitu gani kimemiss katika mziki wa mahali fulani ama mziki wa huko kwetu.
Mnajuana.
So ukiona anafanya vile ni kwa sababu anajua kuna gap fulani, kuna flavor fulani.
Kuna gap fulani unafaa ujaze.
Hautasikiza daily mwanangu ama piano. Dun, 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 dun. Kuna flavor fulani nafaa tuziweke pale ndani tu moderate.
Nice. Mlimba,
Manake tutajivunia nini basi?
Kweli. Mlimba my dream. Nadhani ndio maana pia niko na dream na ndio maana nadhani ndoto ndo zinaibuka ibuka naona pia.
Inaitwa niko na dream. Niko na dream. Tumelala alafu zinambolea tukaota.
Naona pia yeye pia ako vizuri saizi anapambana.
Mi napenda chenye anafanya.
Upande wako pia unapambana. Nadhani ndo ndoto pia zinaibuka ibuka. Nakumbuka kule nyuma.
Si ndio? Kwa sababu
Kwa mnaimba tu. Mnaimba tu, mnapiga show nini?
Hiyo time. Hiyo time mwanangu we tulikuwa vizuri. Sasa unajua hatukuwa na mambo mengi sana, maybe family ilikuwa kidogo, lakini sasa hii majukumu nini na nini. So inabidi tujichange, tujiweke mahali fulani ili tutimize malengo fulani pia. So mimi siwezi mkashifu, anapambana na napenda popote alipo ajue yeye ni mpambanaji na kazi. Kama amefika gea 5 na inaweza ongezeka basi afike hata 10.
Twende kabisa.
Au sio? Twende kabisa.
Na mwisho wa siku hakuna kitu kizuri kuona marafiki zetu wakishinda ama vipi? Na ni kitu kizuri hiyo.
Kabisa. Yaani kama wewe si mwana mwenye, yani ukiona mwenzako pale anafanya vizuri, yani eti unakunja, basi wewe si mwana na wewe uko na roho mbaya, sio?
Yeah. Umebakisha kosi kama tatu hivi uingie kwa uchawi pale.
Si ndio?
Level fulani. Mimi nadhani hakuna kitu kizuri kama kushabikia mwenzako akishinda. Na ni vizuri sana.
Kabisa.
Mimi nadhani ukishabikia mwenzako pia ndo njia zako mara mingi zinakuwa rahisi.
Pia wewe God anakubless kwa sababu umefungua roho.
Exactly.
Lakini leo ukikunja, unajikunjia watu.
Pia wewe unajikunjia wewe mwenyewe. Tena zaidi.
Unajua watu hawajui, lakini mashimo mengi yenye tunachimbia watu tunaingia wenyewe. Kwa sababu ile chuki tu unaekea mtu ama ile wivu inakudestroy wewe mwenyewe, umeona?
Ni kweli. Yeah.
Lakini watu hawajui, anaona nimemkunjia yule mwana hataenda popote. Akifeli ujue wewe pia kuna mahali utaona umepiga step alafu unaona umeteleza. Ni kwa sababu umemkunjia mwenzako. Usiombee mwenzako mabaya.
Ba, ni kweli by the way.
Kila mtu ana baraka zake. Hata wewe unaweza hit leo, mi maybe nichukue miaka 10 ndo nije ni hit. Hata maybe wewe umetoka leo, mi maybe nilimba 2011 huko umekuja umeimba leo umehit. Kwa sababu Mungu ana ratiba za kila mtu na kila mtu ana baraka zake.
Exactly.
Kwa hivyo usikunje mwanangu. Yaani wewe sema mwanangu ule amefanya vizuri, mtu wa ghetto, mtu wa mtaani, mtu wa Malindi.
Bana.
Fresh napenda Malindi at least inasonga. Lakini uko na mwenzako amesema kitu gani? Nasikia kare hata kaimba tu yeye. Ni haifai mwanangu.
Haezi yaimba kama kuku.
Tusikuwe na ule ugeto geto sana, umjini sana kwamba tunapenda kukunja sana kuombeana mabaya.
Ni kweli.
Isiwe hivyo, isiwe hivyo walai.
Ni kweli, yeah, ni kweli. By the way ni kweli, bana.
Inafaa ku appreciate kile mwenzako anafanya. Kama mimi sahi, kuna ile time nilikuwa tukipata na shampoos, maybe hatukuwa mahali kama hapa, lakini sahi nimekuja mwanangu, location amazing, setup fresh.
Hatari.
Yaani mimi mwanangu mpaka ile nimeingia nasikia basi mwanangu shampoos amepiga step.
Na bado kama enjoy.
Basi muhimu kwa sababu pale kwenye nilikuacha sipo kwenye huko.
Piga upepo mwingi, kunguru kibao.
Upepo mwingi. Umeona eh? Umecheki? So inamaanisha Mungu ana bless.
Nakubali.
Kama wewe Mungu amekubless, siku yangu pia itafika, Mungu atani bless na hivyo ndio tunaso.
Kweli.
Tupatane njiani. Baba, Shamkuz mwanangu, sitakurushia maji, ingia mwanangu, panda kwenye mchuma twende zetu.
Bana, ndio hivyo. Ehe.
Hivyo ndo Mungu ana bless mwanangu, eh. Tuwe na wivu wa maendeleo lakini si chuki kwa sababu mwenzako ameendelea.
Kabisa bro, ndio hivyo. Mm.
Isiwe hivyo.
Exactly. Wow, napenda bana, hiyo ni kali na napenda sana na respect sana. Nadhani watu wengi sana wamechukua kama hilo kama somo.
Au si?
Na so man, tukimalizia bro, napenda pia vile umenielezea pia safari yako na issue nyingi ambazo sasa hivi unapiga. Kuna baadhi ya wasanii ambao pia walikuwa kwa game wengi sana, lakini kwa muda muda sasa hizi pia tuwasikii, wengi ni kama wameenda, wengine labda ni familia, wengine ni majukumu, na baadhi mara mingi watu wanatamani sana kuwaona wamerudi. Wewe unadhani labda mara mingi kitu gani kinafanya wasanii wengi labda wana pull, wanasema wanarudi nyuma kidogo, wanasema wacha tu, wanarudi nyuma, wanaacha mziki, kwa sababu mara mingi unaona hivi.
Oh, wanarudi nyuma kidogo. Okay. Mimi nitasema kitu cha kwanza majukumu bro.
Mm. Mhm.
Kwa sababu unajua pengine tuseme leo we umeoa, pengine umeanza kuimba, katoto ni kadogo.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa hivi unajua kuna mambo ya CBC sijui na nini, ni hela zote.
Ndio hivyo.
Sasa unajua akitoka ile level ile akienda ile ku progress vizuri ni huo ule mziki unakutilia kipato cha kwamba kusionekana ile gap.
Mhm.
Lakini ukiona ile gap inakuja inabidi sasa wewe huwezi, siwezi sema mimi nitaenda studio niache mtoto wangu hapa asiende shule.
Mhm.
Umeona? So mimi nitasema kitu cha kwanza majukumu,
Mhm.
responsibilities.
Mhm.
Nafanya mtu kidogo maybe anaweza acha kama kila mwezi natoa ngoma, acha basi mwezi ama kati ya miezi miwili niwe natoa.
Yeah.
Unaona? Na pia support mwanangu.
Mhm.
Unaona? Watu wanasema eti sijui oh Coast hatuimbi. Mwanangu Coast tunaimba.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri sana.
Tuko vizuri.
Mwanangu mimi nimekaa Nairobi.
Mhm.
Zile watu wanaimba kule sawa, wako na talent, lakini mwanangu tukija kuimba unajua kuna entertainment.
Mhm. Yeah.
Ona na mziki kama mziki.
Mhm.
Kule Nairobi mwanangu watu wengi wanafanya entertainment ambao it's worth kwa sababu ni kibiashara.
Eh, yeah, sure.
Si Coast mwanangu tunaimba. Coast kuna wasanii wakali sana.
Jamaa wakali.
Na niseme Malindi
Wakali.
kuna marapa, kuna masinga. Yaani Malindi si ni Malindi mwanangu, iko na mali ndi, mali mingi bro.
Mm. Mhm. Yeah, sure. Mali ndi, yeah, sure.
Umeona? Lakini support kwa sababu unajua mtu ana believe, huyu hata nikimbeba huyu hata nifikisha ile level yenye msanii fulani. Hapana, unajua bila kuwekeza huwezi fikia. Mwanangu Nigeria watu wanawekeza bro.
Mhm.
Unakuta msanii kule mwaka mmoja shaitwa haja kumlipa milioni kama 20 hapa. Ni kwa sababu wale wamewekeza.
Mhm. Yeah, sure.
Wamewekeza pesa mingi, lakini hapa mtu anaona uko na ile hatihati. Ona, watu wameinvest sana kwenye biashara zingine kushinda mziki, lakini watu wangeamua wainvest kama vile mapromoter wa Bongo ama pengine wa Nairobi wanafanya.
Mhm. Mhm.
Malindi tungekuwa mbali. Mwanangu sisi hatungekuwa tunapigiwa show na watu wa nje.
Yeah. Bana.
Acha Mombasa peke yake. Ama acha hata Bongo, hata Mombasa.
Mhm.
Wasanii wangetoka Mombasa waje wapige show Malindi mwanangu.
Mhm. Kweli.
Tungekuwa yani tuko na kila kitu chenye tunataka.
Tuna uwezo kabisa kila kitu.
Lakini kwa sababu si wenyewe hatusapotiani, alafu hatuna wale watu wenye wanatuaminia.
Mhm. Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Wanasema sijui nini hasifiwi kwao sijui. Sasa tunafaa tuvunje hiyo kitu, tunafaa tuvunje kwa sababu tunaweza mwanangu.
Bana sijui nini. Tuondoe hiyo mambo.
We can do it tena big sana.
Mhm. Wow. Wow.
Sana, lakini tumekosa wale watu wa kutuaminia. So ukiona mwanangu mtu amefanya kesho amenini, imemshinda kwa sababu tuseme kama mimi maybe hata ungesikia ama wewe ungekuja unijue nikiwa niliacha mziki kitambo, ingekuwa kama mimi nimekuwa TBT sasa.
Mhm. Yeah. Babana.
Lakini kwa sababu mimi nimejichanga nikajua nafaa kujiweka vipi, ndo naona bado niko. Lakini kuna watu wengi waliimba mziki kitambo, kinamsha nini na nini, ni watu wamekuja sasa hivi maybe hawaimbi tena kwa sababu kuna vitu, kuna maisha kando na mziki nafaa yaendelee.
Mhm. Mhm.
Unaona? Maana mziki wenyewe unataka pesa.
Yeah, hela.
Sasa tuseme mziki unalipa, lakini kuna wenye mziki hauwalipi.
Hela. Mhm.
Unaona? Kwa sababu hakuna watu wameinvest kwao, hakuna watu wanawasupport. Unaona? So ni challenge. So hizo vitu zina drag mtu nyuma sana.
Mhm. Bana, nakubali sana. Man, thank you so much bana kwa kuja hapa, kwa kutenga nafasi muda wako. Unajua kuna story nyingi sana tunaweza piga story hapa nyingi sana.
Mwanangu mimi nikianza kuongea hata watu wanaweza kuja huko nje waseme kwani mnapigana?
Na nadhani mimi
Mi Buda alikuwa akiongea watu wanatoka huko kwenye mji mkubwa wanakuja kuangalia what's happening. Kumbe tunapiga story. Kwa hivyo mimi nikianza kuongea hapa tuongea sana, lakini ni blessing mwanangu tumepatana.
Bana nimefurahi sana pia.
Shamkuz Media, maana tulikuwa tunaongea maneno mengi, tunapatana huko tunapiga mapicha lakini hatufanyi kitu.
Nimefurahi.
At least tushafanya kidogo ni kutoroke, lakini ndio hivyo Mungu amebless tuko hapa.
Bana. Na Nadhani hii itafungua njia sasa, kwa sababu mimi nadhani sasa ukija tena tutakuwa tunapiga sana, kwa sababu nadhani ukija, najua next time nakuja uje na hiyo jembe umeangusha tayari.
Fresh sana mwanangu, mimi nimeridhika. Si ndio? Hilo jembe mwanangu.
Ati tuje tulipakue.
Hata nilikuwa naongea na director na mwambia mwanangu vipi, anambia nilikutumia Link ulikuwa uende ucheki hiyo video kama iko fresh unaambia, lakini mimi nami nilikuwa busy.
Busy busy.
Ona, anaambia nilikutumia karibu wiki 2 zilizopita. Sasa ni vile ameona mbona huyu mwana haposti? Kumbe mimi nilikuwa na shughuli mpaka ndo leo ikabidi anipigie. Nikamwambia basi fresh nitacheki. Kwa hivyo nikitoka hapa nitacheki ni organize nini na nini, alafu mzigo tutaachia. At least kidogo watu watoe ile hamu. Oh, Kelsa nini na nini.
Waseme umepotea, upo. Yeah, upo bado. Yeah, Kelsa yupo.
Nipo tena sana na vitu vingi nimeandaa. Na nikienda nikija December kama nimekuja holiday na wanangu wa Malindi wenye nitawatafuta tufanye. Nitawatafuta wasanii wengi sana ni wa connect tufanye kitu amazing.
Yeah.
Mimi ndo nitasimamia kila kitu.
Wow.
Sitaki nini na nini. Mimi nitamwambia mwanangu njoo location ama njoo studio tufanye. Siku fulani njoo location nimelipa video tupige video tuue na hii kitu ni yetu so hivyo.
Amazing sana. Mashabiki zako unawaambiaje na maniga ambao wanakucheki na pia wasanii pia unawaambiaje? Wape neno moja bro.
Mi kwanza watu wananitegea, watu wangu wa karibu wenye wananisikiza, nasema msichoke, maanake hii safari tumetoka mbali na tumetoka mbali na nyinyi. Kidogo kuna wakati tunatulia, lakini kuna wakati tunarudi, na tukirudi nyinyi wenyewe mnajua huwa ni story, ni mazishi. Kitu kina happen na vitu vinakuja. So mtegee, msichoke, vitu vinakuja vizuri na sina haraka, nawaletea video na mambo mengine mengi yatakuja. Kwa wasanii wetu wa Malindi, wapambanaji, endeleeni kukaza. Na mimi nikiwa kule 047 nikiona mnasababisha huku nasikia raha, kwa sababu ni mjini, ni Malindi, napenda. Tuendelee jamaa, tusikufe moyo. Hata kama hakuna mtu anakushika mkono. Tunasema jiamini ni kuamini.
Jiamini,
Fanya, mtu akiona atakusupport.
anza na wewe, anza na wewe.
Msichoke. Anza na wewe. Watu wangu wa Malindi, tukaze, tupige mziki. Alafu onyesheni uwezo, watu waonyeshe uwezo, yani show your capability. Msibase tu kwa mziki mmoja. Tufanye ule mziki wetu, tusiige sana pia nini na nini, hapana. Tupige kolabo nyingi, tusapotiane ndani kwa ndani, alafu unajua tukionyesha si wenyewe tumependana, hata mtu wa nje itakuwa rahisi kumvuta, lakini akiona hata nyinyi wenyewe kwa wenyewe sasa hata mmaindiani, inakuwa ni setback fulani pia, umeona So tukazane, watu wenye wanategea mziki wetu wategee, wasiseme tuangoja hao, lakini sasa hata wakifanya tunajua vile vile hakuna kitu cha maana.
Mnapigana. Yeah, sure.
Hapana, tuondoe hiyo kauli kwa kufanya vitu vizuri, maanake najua tuko na uwezo.
Okay mana, thanks so much for coming. Wase wanakupata wapi labda? Wanaweza kufuatilia wapi? Hata huposti pia uko busy. Tafuta manager bana basi wa kuposti.
Bana. Basi hapa umesema.
Yeah, kuposti.
Hata nishaifikiria sana nitafute manager mwenye atakuwa ana handle hizi nini social media accounts zangu.
Tupe kazi. Timu yangu na timu inaweza fanya hiyo kazi.
Au si?
Yeah.
Tutaongea vizuri.
Bana, shukrani sana bro for coming. Thank you so much bana, ni blessing kubwa sana kuja.
Shukran, nimeshukuru pia. It was amazing.
Blessing kubwa. Blessing kubwa sana.
Watu wakitaka kunitafuta sasa pale Facebook mimi natumia Kelsa Kelvin.
Blessing kubwa.
YouTube channel yangu natumia Kelsa. Instagram natumia official Kelsa. Yaani mimi natumia jina tu Kelsa.
Oh, Kelsa Kevin.
Kelsa tu.
Hivyo tu.
Kwa platform mimi Kelsa. So sina mambo mengi.
Okay, thank you so much man for coming, na tukitoka lazima tunatoka na vibe kidogo. Lazima utupatie mistari miwili mitatu.
Au si? Au si?
Hawa tutoke na vibe moja kali, at least tujiachie.
Vibe haijaiisha, vibe haijaiisha.
By the way, twende kidogo, tupe kidogo kabla tutoke.
Wagana waza, wagana jiuliza, Mungu kakumba muda gani? Maana we watofauti sana, wala ufanani nao waloniumiza zamani. Yeah, hatuendani walonitesa mwanzoni. Basi ringa ukideka, vidimpo mashavuni pale we mnapocheka. Hey. Basi ringa ukideka, you're my butterfly in my garden wapendeza. You're my Merukan, Merukan.
Aha. Aha.
Hey, you're my Merukan, Merukan. Yo, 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 Kelsa the more flavor.
Wazee. Safi sana Mr. Kelsa. Thank you so much bana. That was an amazing conversation, one of an amazing brother Mr. Kelsa Kevin by the way. Bana amekuja kwa location kwa studio by the way, tumekuja hapa, tumekuwa hapa ndani ya Glitter by the way, tumepiga story kali sana, tumeenjoy and we are really humbled bana kupata nafasi yake pia kukaa hapa kupiga mastori. So hii ni Fresh Podcast na by the way tunakuambia anytime unapohitaji kupendeza kwa nywele, kwa nini, chochote tunachosikia kuhusiana na salon, tembea hapa ndani ya Glitter Salon and Spa ambayo iko Malindi, BP opposite Hotel Rafiki. Fika hapa, pendeza. Location imetulia, inapendeza sana. Of course tunakwambia sisi lazima tuone location amazing sana bana. Kama kawa bana, mimi naitwa Shaban Francis nakwambia bana, hii ni Fresh Podcast na mimi jina langu bana naitwa Shaban Francis. Siku nyingine, siku fresh.